Hakuna draw siku ya leo, na ndio maana mashabiki wa timu zote mbili, mashabiki wa dabi wa maeneo ya Mabwepande huku Bunju wameamua leo kuonesha vipaji vyao na wao kuanza na kandanda mapema kabisa, na kwa mujibu wao wenyewe wananiambia kwamba mmoja wapo atakandwa hapa, hakuna draw. Atakayekandwa hapa ndio atakayekandwa baadaye, atakayefungwa hapa ndio atakayefungwa baadaye katika mtanange mkubwa kabisa wa dabi ya watoto wa Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na Young Africa kinanuka hapa bwana. Mpira umechangamka, mpira umetaradadi, tunamuona refa naye amebeba mwamvuli, kaona kabisa kwamba leo lazima nichezeshe hapa, jambo liende, jambo haliwezi kurudi nyuma. Imenyesha mvua lakini hata inyeshe ya mawe, leo tutacheza tu, leo tutauchapa, leo tutakipiga, leo kitanuka, leo jambo litakwenda. E bwana, hatari sana. Kuna mtoto hapa, hebu njoo tuzungumze mara moja. Njoo, sogea, sogea karibu. Mambo vipi?
Oh.
Shwari.
Shwari.
E bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Simba. E bwana, hebu muone shabiki wa Simba mwenyewe. Hebu sogea kwa mbele hapa. Hebu sogea kwa mbele. Huyu ni shabiki wa Simba. Amesema shabiki wa timu gani?
Simba.
Eh bwana, shabiki wa Simba umemuona? Umemuona shabiki wa Simba? Shabiki wa Simba katupia uzi wake wa Young Africa, lakini anasema ni shabiki wa Simba. Kwa nini shabiki wa Simba?
Ah, mi Simba naipenda.
Unaipenda?
Ndio.
Unampenda nani pale Simba?
Kibu.
Kibu D.
Yeah.
Mkandaji.
Ndio.
Una shabiki wa Simba lakini umevaa jezi ya Yanga kwa sababu mpira sio vita.
Ndio.
Wewe unavaa jezi yote, sio kama wale mashabiki wengine kwamba eti shabiki wa Simba lakini hawezi kuvaa jezi ya Yanga.
Ah, hii ni nguo tu, mradi tu uvae ujistiri basi.
Hiyo ni nguo tu, ili mradi uvae ujistiri.
Eh.
Unawaambiaje wale mashabiki ambao wanavaa jezi ya Simba au ya Yanga na hawataki hata kuiona jezi ya timu pinzani wake?
Ah, mimi naambia hizi ni nguo tu, na kwenye nguo hamna na ubaguzi.
Hakuna ubaguzi swala la nguo.
Ndio.
Kwa hiyo tuvae tu nguo yoyote kama tulivyokukuta wewe Bunju, shabiki wa Simba amevaa jezi ya Yanga.
Ndio.
Eh bwana, noma sana. Leo ngapi pale mnawachapa Young Africa?
Wale tatu wale.
Wanakula tatu?
Tatu.
Tatu bila.
Tatu.
Nani atawakanda?
Kibu zote.
Eh bwana, anasema Kibu zote anakinukisha. Tupo Mabwepande hapa maeneo ya Bunju. Huyo ni shabiki wa Simba ambaye amevalia jezi ya Yanga. Bado tupo maeneo ya Mabwepande shule, viwanja vya Mabwepande shule kama tulivyowaambia tangu asubuhi tuko hapa, tumeweka kambi hapa. Mtanange umechezwa mkubwa sana, mtanange pila limechezwa, pila kubwa sana limechezwa na watu wa Simba, mashabiki wa Simba wanaongoza kwa goli 4 dakika ya 22 kipindi cha kwanza ndo goli la kwanza liliingia. Eh bwana, inakuwaje kaka?
Safi.
Siri ya mchezo huu ni nini? Yani kwamba mmecheza mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na Young Africa, mmeshinda 4-2. Zinarudi hizo mzee au
Haziwezi kurudi, labda sisi tuongeze tena.
Labda muongeze tena.
Tunaongeza.
Kuna mtu mmoja amepiga bonge moja la goli, goli la tatu kashinda nani ile?
Goli la tatu kashinda Jose.
Jose. Bwana, tafsiri hii tunaondoka nayo hapo ndo tuende nayo mpaka baadaye.
Kama kawaida. Kama kawaida sisi sasa hivi hapa tushaongoza 4, sasa hivi tunataka tuongeze zingine tatu ziwe 7. Bado mimi hapa Mikisoni sijatupia. Katoka kutupia sasa hivi muda sio mrefu Shabalala. Kwa hiyo sasa hivi hapa Mikisoni ndio inaenda kuweka goli la 4, la 5.
Lakini watu wa Young Africa wanasema uchochoro upo kwa Shabalala. Hilo unasemaje?
Hamna, kwa uchochoro sio kwamba kwa Shabalala, ili mradi tu mvua ndio ilikuwa inatelezesha mpira. Ila kwa sasa hivi tunaenda kwa kipindi cha pili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hapa sasa hivi tunataka tuongeze goli la 5.
Inaposemekana kuna mamluki wengi sana wamevaa jezi ya Simba alafu ni Yanga. Kuna ukweli huo?
Hamna. Wote ambao wamevaa jezi nyekundu ni wa Simba.
Kabisa.
Ah, kabisa.
Na mmecheza, tumeona mmecheza nyie mpo kadhaa na wenzenu kidogo idadi imepanda. Operator wa huu mtanange ni nani ambaye hajajua kwamba wenzao wapo 12, wengine wapo 10, wengine wapo ngapi?
Ah, bwana, nahisi hapo ni swala la refa. Ni swala la refa kwa sababu sisi ni wachezaji, si kazi yetu kucheza. Kwa hiyo swala la refa na mwalimu ndio anajua.
Kwa nini imekuwa leo? Kwa nini dabi yenu nyinyi mashabiki imekuwa leo na isiwe siku nyingine?
Tumepanga iwe leo kwa sababu leo ni tarehe 5, siku ya Simba, kwamba leo ndo tunahakikisha tunashinda. Hata baadaye hata kwa wenyewe kuja kushinda kucheza wenyewe wakubwa zetu tunashinda leo. Kwa hiyo leo tumeamua tuanze mapema ili tuwaonyeshe, na clip hii tunaomba ifike kwa Simba waione, hata Mo mwenyewe ajue kama huku Mabwepande kuna vipaji. Ndio tumeanzisha mapema, tuanze na ushindi, baadaye wamalizie wakubwa zetu.
Na mkitoka hapa mnaelekea Taifa au ndio mnaishia hapa?
Tukitoka hapa tayari kila mtu hapa ana tiketi, kila mtu ana tiketi, tukimaliza hapa tunaelekea Taifa. Hata mimi mwenyewe utaniona Taifa.
Kwa kama hapa Simba Sport Club watashinda goli 5, Kule jamaa zetu pia goli 5 pia.
Mwenyezi Mungu akijalia leo sisi hapa Simba sio kama tunashinda 5. Hapa tunataka tushinde 7. Hapo baadaye kule tutashinda goli 3 leo.
Manake kuna mtu mmoja anaitwa Rasi Mnyama amesema bwana, hapa Simba leo hapa tunashinda na huko pia tunakwenda tunashinda.
Ah, kabisa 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 tunashinda leo hapa sasa hivi na baadaye tunashinda tena.
Oye bwana, aliyeshinda goli la tatu namtaka, lile goli limenikosha sana. Aliyeshinda goli la tatu ni nani? Oya mwanangu, aliyeshinda goli la tatu. Eh bwana, yuko mbali kidogo. Captain wa timu yenu ni nani?
Captain.
Eh bwana, captain nakuaje?
Eh bwana, kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Hapa ile ile yani.
Eh bwana, nyie leo inaonekana kabisa kwenye macho yetu mmeupiga mwingi sana, lakini mpira dakika 90, dakika 90 tunazimalizaje kwa
Yaani dakika 90 hapa tumewapiga 4, dakika 90 tunatia tena 4. Jumla zinakuwa goli 8. Na mbungi inaanzia hapa afu kwa Mkapa tunaenda kumalizia yani. Yaani hapa tumeanzia hapa kwa Mkapa tunaenda, wewe tunawanyamazisha hapa na tukaenda kwa Mkapa tunawanyamazisha. Yaani kipigo mpaka waseme.
Lakini kuna Azizi, kuna Lomalisa, kuna Skudu, kuna Mzengeli mzee kule. Wewe unaonaje hili
Eh bwana, huyo Skudu, kuna mtu pale anaitwa Saido, ukimweta huyo Aziz Ki. Yaani kwanza mpira wa Skudu kama Onana, hawa watoto wadogo watuongelei. Huyo Aziz Ki ukimtaja pale kuna mnyama anaitwa John Baleke. Jan malizia wewe Baleke, hapo kuna mnyama Fili. Yaani sisi tunawakanda hapa, tunawakanda na taifa, yani nje ndani.
Nje ndani.
Nje ndani hapo. Haya tupoi, leo tumeanzia hapa tupoi, tumepiga na mvua, hapo tunaenda kule mvua inyeshe ile jua.
Taifa leo mgeni rasmi atakuwa Kibu Dennis. Hapa mgeni rasmi ni
Ukisema Kibu Dennis unakosea. Sema mgeni rasmi mkandaji, Kibu mkandaji. Unaposema mgeni rasmi Kibu Dennis unamkosea jina Kibu mkandaji.
mkandaji. Mgeni rasmi taifa mkandaji. Katika mechi yenu nani? Rasmi mnyama?
Hapa mgeni rasmi, rasmi mnyama.
Rasmi mnyama.
Rasmi mnyama Mgeni rasmi hapa.
ndio mgeni rasmi. Na mgeni rasmi kaidini, na inavyosemekana mvua mna mambo yenu kidogo mmefunika funika hapa.
Ah, hiyo kawaida yetu sisi Simba akishinda tunaanza kucheka mtaani, tukaenda taifa ndo kumalizia tu. Kawaida yetu yani mvua ikinyesha tunamkanda mtu.
Mvua ikinyesha mnamkanda mtu.
Tunamkanda mtu.
Kwa kama goli 8 kule jua anakufa goli 8.
Yaani kule kama 8 kule tutawapunguzia kwa sababu kidogo ile tutawatia 4.
4.
Au tunawatia 8 kwa sababu mashabiki wao ndio wabovu zaidi. Hapo kule hao timu yao naye ameniwale tunaenda kuipiga 4 tu.
Kwa hiyo kwa Diarra, yani mlangoni kwa Diarra pale anaingia goli 4.
Wewe Diarra ukimtajia Kibu anamjua, ukimtaja Miquissone anamjua.
Eh bwana, watu wa Simba leo wanatamba kina mwanoma kwa sababu tumeanza Mabwepande hapa na wameshashinda goli 4-2. Eh bwana, noma sana. Tutaongea na watu wa Yanga pia wanasemaje, maana hapa kimeanza kunuka, yani kimeanza kunuka kabisa kabisa, noma kabisa. Tuanze tu kwa watu wa Yanga tukaongea nayo maneno mawili matatu nao tujue wanasemaje. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani, nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha.